Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Hadithi inaanza mwaka 64 ambapo tunakutana na marafiki watatu wa karibu Lalita, Ganesh na Manohar. Lalita na Ganesh wanapendana sana, lakini familia zao zinapinga hilo. Kwa hiyo wanandoa wanaamua kukimbia nyumbani. Rafiki yao Manohar anawasaidia kwa kuwapa mahali pa kukaa. Anajaribu kuwatuliza akisema, msijali, familia zenu zitawakubali hivi karibuni. Lakini basi Ganesh anashiriki ukweli mkubwa: Lalita ni mjamzito. Anasema familia zao hazitawaamini sasa. Kusikia haya, Manohar ananyamaza kimya kabisa. Wakiwa njiani, wanakutana na mkokoteni wa fahali aliyekwama barabarani, akiwa amebeba sanamu ya ajabu. Lalita anaitazama sanamu hiyo kwa umakini mkubwa, kana kwamba inamuita. Baadaye Manohar anawapa chumba cha kukaa. Anajifanya kuwa na furaha, kumbe ndani ana wivu na kuumia moyo. Pia alikuwa na hisia kwa Lalita, lakini hakumpenda tena. Usiku huo anakunywa pombe kupita kiasi. Akili yake inakuwa na ukungu kwa maumivu na wivu, na katika wakati wa wazimu anatoa bunduki kwenye gari lake, akipanga jambo baya. Lakini ghafla, taa ndani ya nyumba huanza kuwaka. Inakuwa giza nje. Anaingia kwenye giza hilo la ajabu akijaribu kuona kinachoendelea, lakini hapati kitu. Kisha anasikia mlio wa risasi kutoka chumbani. Manohar anakimbia tena gizani na kupata jambo la kushangaza. Lalita na Ganesh wameuawa kwa kupigwa risasi. Lakini alikuwa na bunduki muda wote. Kwa hiyo ni nani aliyewaua? Sasa hadithi inaruka hadi kuandikwa. Tunakutana na wanandoa wa kisasa Vasant na Aranya ambao wanasherehekea kwenye klabu na marafiki. Mmoja wa marafiki huleta ketamine, dawa kali ambayo huwafanya watu wajisikie juu. Kwa siri, Vasant huweka ketamine naye. Wakati wa sherehe, mvulana anafanya vibaya na mmoja wa marafiki zao wa kike. Vasant anakasirika na kumpiga. Mapigano yanakuwa makali, hivyo kila mtu anaondoka. Lakini mvulana huyo huyo anawafuata na anapiga glasi ya gari la Vasant, huku akipiga kelele za vitisho. Aranya anaogopa na kupendekeza wachukue mapumziko na waende kwenye nyumba yao mpya ya likizo. Vasant anakubali. Tuko njiani, kuna habari kwenye TV, unafanyika usiku wa leo. Ni tukio la nadra ambapo mwezi huja karibu sana na dunia. Mara ya mwisho ilifanyika mnamo 664. Wanapoendesha gari kuelekea kwenye nyumba yao mpya, Vasant anaona sanamu karibu na makutano. Ni sanamu sawa kutoka 64. Anahisi kama ameiona hapo awali. Aranya anasema inahisi kama kila kitu kinajirudia. Nyumba yao iko katika sehemu itwa Peponi ya Pwani, jamii mpya ambayo hakuna mtu aliyehamia bado. Wao ni wakaaji wa kwanza. Wanamuuliza mtu anayekabidhi funguo kuhusu sanamu hiyo. Anaeleza muda mrefu uliopita, takriban miaka 40 imepita nyuma, sanamu hii ilikuwa ikipelekwa kwenye kijiji cha wavuvi, lakini kutokana na mvua kubwa, lori lililokuwa limeibeba lilikwama. Lori lingine lilikuja siku iliyofuata, lakini ilianguka mahali hapo. Tangu wakati huo, watu wanaamini kwamba sanamu haitaki kuondoka mahali hapa. Kwa hiyo waliiweka pale. Baadaye, wakati wa kwenda kununua mboga, Vasaona yule yule kutoka kwenye klabu, yule ambaye alipigana naye. Anajitokeza, lakini sio kupigana. Anakuja kuomba msamaha. Badala ya kukubali msamaha, Vasant anatoka nje, anachukua mpira wa besiboli na anavunja taa ya kichwa ya baiskeli ya mvulana. Sasa tuko sawa, anasema kwa utulivu. Anamkemea akiuliza kwa nini alijibu hivyo, lakini hivi karibuni anakubali labda ilikuwa jambo sahihi kufanya. Wanaporudi kwa jamii yao, wanaona jambo lisilo la kawaida: mlinzi langoni hayupo. Wakiwa nyumbani, wanapata choro ukiletwa kwenye mlango wao, lakini hakuna jina, hakuna anwani, hawajui ni nani aliyeituma. Baadaye wanapokuwa peke yao na wakistarehe, wakicheza kabadi kitandamzaha, kengele ya mlango inalia ghafla. Furaha yao inaishia hapo hapo, inageuka kuwa rafiki wa Vasant Suresh amesimama mlangoni. Wanashangaa kwa nini anatembelea usiku sana. Suresh anasema uliniita na kuniambia nije, lakini Vasant amechanganyikiwa, hakumuita. Suresh anasisitiza na kusema ataonyesha simu kwenye simu yake, lakini aliacha simu kwenye gari. Baada ya kuzungumza kidogo, Suresh anajiandaa kuondoka. Wakati anaondoka, anasema rekebisha saa kwenye saa yako ya ukutani. Sasa tunaona kwamba simu iliyopigwa kweli kutoka kwa simu ya Vasant kwenda kwa Suresh. Sasa tunaona ameondoka. Vasant anapigiwa simu na bosi na kwenda nje kwenye balcony kuzungumza. Anaporudi, wanasikia sauti ya ajabu, kisha taa zote huzimika.
Jenereta ya chelezo inapaswa kuwa imeanza, lakini bila mlinzi karibu, Vasant na Aranya wanakwenda kuianzisha wenyewe. Taa zinarudi, lakini ghafla Aranya anahisi kama kuna mtu anawatazama. Wanatazama huku na huku, lakini hawapati mtu. Wakati huo huo, taa mbili za barabarani huzimwa na kuacha sehemu ya giza katikati ya barabara. Aranya anatazama nje dirishani na kugundua jambo la ajabu: nyumba iliyo kando ya barabara ina taa zake zimewashwa. Lakini meneja wa mradi alikuwa amewaambia walikuwa watu wa kwanza kuhamia katika jamii. Kwa hivyo ni nani anayeweza kuwa ndani ya nyumba hiyo? Mlinzi anapiga simu na kueleza, mtoto wangu ni mgonjwa, niko hospitalini. Vasant anauliza, je, kuna mtu mwingine yeyote aliyehamia mahali hapa? Mlinzi anajibu, hapana, nyumba hiyo bado haijauzwa. Ghafla wanasikia sauti ya ajabu ya kuogofya. Vasant anatoka kuangalia. Akiwa njiani, anavuka tena sehemu hiyo hiyo ya barabara yenye giza. Anapofika nyumbani, mwanga umezimwa kana kwamba hakuna mtu aliyewahi kuwepo. Lakini nje ya nyumba anaona kitu, kitako cha sigara kilichotumika bado ni joto. Anarudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Nuru ilikuwa imewashwa na sasa imezimwa. Je, anaweza kuwa mvulana yule yule akihangaika nao? Vasant akiwa katika mawazo sana, Aranya anapiga kelele tena, nyumba iliyo kando ya barabara ina taa. Sasa Vasant na Aranya wanatembea pamoja kuelekea nyumbani. Wanapitia tena kiraka giza. Wakati huu mwanga bado unawaka. Wanapochungulia dirishani, nyumba ni sawa kabisa na yao, samani sawa, pangilio sawa, kila kitu ni sawa. Lakini kinachowatikisa zaidi ni kile wanachokiona baadaye. Ndani ya nyumba wanaona sura zao wenyewe. Wakiwa na hofu, wanakimbia kurudi nyumbani. Mioyo yao inaenda mbio. Nini kinaendelea? Tunajiona kwenye nyumba nyingine, wanashangaa. Vasant anamwonyesha Aranya kitako cha sigara na kusema, nimeipata nje ya nyumba hiyo. Hiyo inamaanisha kuwa kuna mtu mwingine hapa, mtu wa tatu ambaye anacheza nasi. Aranya huleta Vasant sanduku la sigara. Niliagiza hizi kutoka nje ya nchi, anasema. Haziuzwi popote nchini India. Vasant anashtuka. Sigara aliyoipata hajabu ni sawa kabisa. Ikiwa tu nina hizi, huyo alifikaje huko? Kishanganyikiwa, kisha wanakumbuka walipokikututa kwa nyumba nyingine walipiga sufuria ya maua. Ajabu, sufuria hiyo ya maua sasa imevunjwa mahali pao wenyewe. Kuna mtu alikuja hapa pia, kila kitu kinanakiliwa. Kwa hofu, wanaruka ndani ya gari lao ili kuondoka, lakini jambo la ajabu linatokea. Haijalishi wanaendesha kwa njia gani, wanaendelea kurudi mahali pale pale. Kwenye barabara yenye giza, wanaona nyuma ya gari lao mbele. Ni kama wamekwama kwenye kitanzi. Kutoka juu, inaonekana wamenaswa ndani ya eneo lenye umbo la yai lenye giza. Kurudi nyumbani, wanapata uchoraji umevunjika. Aranya anapiga simu huduma za dharura. Vasant anampigia simu Suresh na kusema, kila kitu kimeenda kombo tangu uje hapa. Lakini Suresh anasema, sijawahi kuja. Uko sawa, nitakuja sasa. Vasant amepigwa na butwaa na kusema sawa. Lakini Vasant alimpigia simu sasa hivi. Ghafla, pazia linashika moto. Vasant anaiweka. Aranya anasema, lakini nilizima mishumaa yote baada ya kuwasha. Wanatambua mtu lazima awe ameingia wakati wamekwenda kuwasha mishumaa, kuvunja uchoraji. Kisha wanaona nyumba kando ya barabara pia inawaka moto, pazia lile lile linawaka. Je, kitu kimoja kinatokea huko? Aranya anashangaa. Ili kuijaribu, Vasant huwasha na kuzima taa. Sekunde chache baadaye, hela ya nyumba hufanya sawa. Vasant anaandika barua, hatutaki kukudhuru, sisi ni wa kirafiki. Anavuka barabara yenye giza na nyumbani na kurudi. Lakini hivi karibuni wanapata noti ile ile iliyoachwa kwenye mlango wao wenyewe, kama vile mtu aliirudisha. Vasant anaandika mwingine, tumepokea ujumbe wako, tuna amani. Anaamua kwenda peke yake wakati huu ili Aranya aone ikiwa kuna mtu anakuja. Kabla hayatoka, mtutuo chini ya mlango ile ambayo ametoka kuiandika, na ina alama ya kukunjwa katika sehemu moja. Ni kama matendo yao yanakiliwa au yanafanyika kwa wakati huo huo. Ghafla, wawili wa Vasant wanaingia ndani ya nyumba na kumshambulia. Aranya anampiga na popo na anakimbia, lakini wanaona kitu. Vasant huyu mwingine ana jeraha la uso na sasa Vasant halisi ana jeraha sawa. Kwa hasira, Vasant anashika popo na kukimbilia nyumba nyingine ili kumzuia, lakini kupitia dirishani anaona tukio la kuogofya. Mwonekano wake anapigana na Aranya na kumuua. Vasant anakimbia kurudi nyumbani akishangazwa na kile alichokiona punde tu, mwonekano wake akimuua Aranya, lakini hamwambii chochote.
Anapoingia ndani ya nyumba anasikia saa ikiita. Alipotoka ilikuwa ni 2 am, lakini sasa saa inaonyesha 1 am. Je, nilirudi kwa wakati? Anashangaa. Hata mgeni, pazia la kuteketezwa ni sawa na uchoraji uliovunjika umewekwa kikamilifu. Vasant anakumbuka kile alichokiona katika nyumba nyingine kilikuwa kimetokea saa 1:30 am. Hiyo inamaanisha itafanyika hapa hivi karibuni. Anaogopa, anaogopa. Nitaishia kumuua Aranya. Ili kuwa salama, anatupa ketamine na pombe aliyokuwa ameificha. Itakuwaje ikiwa nitafanya jambo la kichaa nikiwa nimelewa? Anadhani. Kisha wote wawili wanaona gari lao likiondoka na kuingia kwenye eneo lenye giza tena. Ndipo inapomgusa Vasant. Tulipoondoka mapema, tulipitia giza hilo pia. Kitu chochote kinachoingia kwenye nafasi hiyo ya giza hakirudi sawa. Lakini basi kwa nini hawakutoweka au wanayo? Kila mara wanapoondoka na kurudi, vitu ndani ya nyumba tofauti ndogo ambazo hawakuziona mwanzoni. Itakuwaje ikiwa tumekuwa tukiingia kwenye nyumba tofauti kila wakati bila kujua? Maajabu ya Vasant. Huenda hata tusiwe katika nyumba yetu wenyewe tena. Anaendelea kufikiria, kila wakati tunapotoka hatuangalii saa. Je, itakuwaje ikiwa kila safari ya giza itatutuma kwa ratiba mpya ya matukio? Aranya anasema, labda hiyo eneo la giza ni kama swichi inayoturuka kati ya kalenda za matukio. Tukikaa tuli na kungoja, tunaweza kufikiria jinsi ya kurudi kwenye ile yetu halisi. Kisha Aranya anachukua shajara yake na kupata kitu cha kushtua. Mazungumzo wanayofanya sasa hivi tayari imeandikwa neno kwa neno. Hiyo ina maana kwamba ilitukia hapo awali. Wakiwa na matumaini ya kurekebisha mambo, wanavuka tena barabara ya giza na kuingia ratiba nyingine ya matukio. Ndani ya nyumba wanajikuta tena, na ni wakati Vasant anapokea simu. Lakini wakati huu haitokani na bosi wake, inatoka kwa Prabha, rafiki mkubwa wa Aranya. Yeye ndiye aliyetuma uchoraji. Ghafla siri kubwa inafichuliwa, Vasant ana uhusiano na Prabha. Aranya imepondwa. Vasant anajaribu kueleza, katika karamu usiku huo alikuja karibu nami, nilimsukuma, hakuna kilichotokea, lakini ndio nilifanya makosa. Akiwa ameumizwa na kughadhibika, Aranya anaondoka na kuvuka eneo lenye giza akiwa peke yake na kutokomea kwenye ratiba nyingine ya matukio. Vasant anamfuata akimwita jina lake, lakini hawezi kumfikia. Kuanzia wakati huo na kuendelea, anaendelea kupitia barabara ya giza, lineri ya matukio baada ya kalenda ya matukio, akijaribu kumpata. Katika kila toleo anaona matoleo tofauti na Aranya, lakini si ile anayotafuta. Hadi katika ratiba moja anaona kitu kinachompa tumaini. Aranya hajafa, alikuwa amezimia tu. Anamkimbilia na kumwagia maji usoni, na polepole anafungua macho. Baada ya kupitia muda 5 au 6 tofauti, Vasant anaishia katika moja ambapo taa zilikuwa zimezima tu, wakati ule ule wakati yeye na Aranya walikuwa wameenda kuwasha jenereta. Sasa anatambua mtu Aranya alimwona usiku huo alikuwa akishughulisha mwenyewe toleo lake kutoka kwa kalenda nyingine ya matukio. Katika kuruka ijayo, anafikia kalenda ya matukio ambapo nyumba ni tupu. Kwa kufadhaika na kutokuwa na msaada, Vasant anaanza kuvunja kila kitu. Huu ndio wakati ambapo uchoraji ulivunjika. Vasant imepotea. Hajui Aranya yuko wapi au jinsi ya kumpata. Kisha ghafla, eneo la ajabu la giza linatoweka, mwezi hufunikwa na mawingu. Athari ya supermoon imetoweka. Wakati huo huo, polisi wanafika. Kumbuka, Aranya alikuwa amepiga simu ya dharura mapema. Vasant anawaambia, mke wangu hayupo, alipiga simu. Lakini anapojaribu kueleza jinsi alivyotoweka, inaonekana haiwezekani. Polisi wanadhani anadanganya, wanashuku huenda alimdhuru au kumuua, hivyo wanamkamata. Akiwa kizuizini, Vasant anajilaumu kwa kila kitu. Anaamua, lazima nimtafute na kumra kituo cha polisi. Karibu na makutano ya sanamu, anaona gari la zamani la ajabu. Inapunguza kasi inapomwona, kisha inaendesha mbele. Kudadisi, Vasant anaifuata. Gari linampeleka kwa mzee Manohar. Vasant anasema, sijui ni kwa nini, lakini nilihisi ninapaswa kukufuata. Ninahisi nilikufahamu hapo awali. Manohar anajibu, nilikuja hapa kwa sababu nilisikia sauti niliyowahi kusikia miaka mingi iliyopita. Manohar anasimulia hadithi yake. Usiku huo nilikuwa na wazo moja tu, kuwaua marafiki zangu. Lakini kabla sijaweza, mtu mwingine aliwapiga risasi. Nilikimbia kumfuata muuaji na nikajiona mwenyewe mwonekano wangu mwenyewe. Niliambia mahakama, lakini kila mtu alinicheka. Walifikiri nilikuwa na wazimu, lakini hakuna mtu angeweza kuthibitisha kwamba nilikuwa kichaa.
Vasant anauliza, kwa nini haya yote yanatokea? Manohar anaelezea, huko nyuma wakati wa utawala wa Uingereza, kulikuwa na kituo cha siri cha utafiti. Hakuna anayejua ni nini hasa walichokuwa wakifanya, lakini kulikuwa na ajali kubwa. Athari zake bado zinaendelea hata leo. Kilichonipata miaka 60 iliyopita kinatokea kwako sasa. Anafafanua, katika quantum physics inaitwa superposition. Kwa maneno rahisi, inamaanisha uhalisia sawia, matoleo tofauti yetu yaliyo katika kalenda tofauti za nyakati. Tunafikiri zamani na siku zijazo zinasonga katika mstari ulionyooka, lakini sayansi inasema ukweli mwingi unaweza kuwepo mara moja. Manohar anazungumza kuhusu nadharia ya mwanasayansi Roding Parr. Ikiwa utamfungia paka kwenye sanduku na keki iliyotiwa sumu, katika sayansi ya jadi paka ataishi au atakufa. Lakini sayansi ya kisasa inasema yote yanawezekana. Paka anaweza kuwa hai na amekufa katika hali halisi mbili. Anaendelea, mahali peusi uliozungumzia ni lango, njia ya kuelekea kalenda zingine za matukio. Kila mara unapoivuka unaingiza toleo jipya la uhalisia. Njia hii inaitwa shimo la minyoo. Mshimo wa minyoo huunganisha muda mwingi na ulimwengu sambamba, lakini pindi tu unapokuwa ndani ya rekodi ya matukio moja, huo unakuwa uhalisi wako wa pekee, na hata utatambua kuwa umehama kwa sababu wakati wenyewe ni udanganyifu tu. Manohar anamtazama Vasant na kusema, umetoweka kutoka kwa ukweli wa mke wako. Katika ulimwengu wake anaweza kuwa alikuja kwangu kama ulivyofanya na kusikia haya yote kutoka kwangu pia. Vasant anauliza kwa huzuni, tafadhali niambie tu ninaweza kumpanhara. Anajibu, labda supermoon ndiyo ufunguo. Kila tukio hili lilipotokea, mambo ya ajabu yalifuata. Anga ni safi sasa, lakini baada ya dakika 45 mawingu yatauficha mwezi tena. Huo ndio wakati wote. Anaongeza jambo zito, ikiwa huwezi kupata hali halisi ambapo mke wako yuko peke yake. Kumbuka, toleo moja tu lako linaweza kuwepo katika rekodi ya matukio. Natumai unaelewa maana yake. Vasant anatikisa kichwa na kurudi nyuma, lakini akifika nyumbani polisi tayari wapo na kujaribu kumkamata. Wakati wa mwisho anaona shimo la minyoo linatokea na kutoroka kupitia hilo. Afisa wa polisi anafuata bila kujua, akiingia lineria mpya ya matukio mwenyewe. Katika ukweli huu mpya, Vasant anaona Aranya anakimbia ndani ya nyumba, lakini kwa mshtuko wake Vasant mwingine tayari yupo. Anafikiri, ikiwa nitamua, ninaweza kuchukua nafasi yake na kuwa na Aranya tena. Lakini mpango unashindwa. Aranya anamshambulia ili kuokoa Vasant anayojua. Kwa hivyo anakimbia tena. Katika rekodi ya matukio inayofuata, Aranya anamshangaza kwa ni mjamzito. Anampa sanduku la zawadi na sigara, akiashiria sherehe. Hapa wote wawili ni furaha na katika upendo. Vasant anahisi furaha yao na anachagua kutoiharibu, akiendelea kimya kimya kwenye kalenda nyingine ya matukio. Sasa anaingia katika ukweli ambapo hakuna mtu huko. Nyumba ni tupu. Anavunjika akifikiria, nitakuwa baba, lakini nimepoteza mke wangu. Wakati huo huo, polisi wanafika na hatimaye Aranya inaonekana pia. Moyo wa Vasant umejaa furaha, anaamini hatimaye amepata Aranya yake. Wanarudi nyumbani pamoja. Njiani, Vasant anaomba msamaha kwa Prabha kwa siku za nyuma. Aranya anatabasamu, ni sawa, nimemsamehe. Lakini Vasant amechanganyikiwa, alimsamehe vipi bila kujua kilichotokea? Anauliza, niambie, nini kilitokea usiku huo? Aranya anasema, umeme ulikatika, ukaenda kuwasha jenereta lakini haukurudi. Niliogopa na kuwaita polisi, nilirudi walipofika tu. Vasant anatambua ukweli. Ni toleo kutoka kwa ratiba ya matukio hii, hawezi kurudi nyuma. Kwa hivyo anakubali hatima yake kimya kimya na kuwa Vasant ya kalenda hii ya matukio. Baadaye wanaacha kujaza mafuta. Vasant huenda kwenye bafuni. Muda mfupi baadaye anatoka nje, nguo zile zile, majeraha yale yale, uso ule ule. Lakini sasa swali ni je, hii ni Vasant gani? Je, ni yeye ambaye tumekuwa tukimfuata, ambaye anatafuta kukosa Aranya au Vasant nyingine kutoka kwa kalenda nyingine ya matukio? Skrini inafifia na kuwa nyeusi na kuacha akili zetu zikizunguka. Je, unakumbuka wakati Vasant aliingia langoni kwa mara ya kwanza? Alifikiri alirudi kwenye ulimwengu wake, lakini hakufanya hivyo. Alitua katika ukweli tofauti. Kwa hivyo, Aranya aliyokuwa akiitafuta, ile aliyokaa nayo nusu ya filamu, haikuwa Aranya yake halisi. Aranya yake ya asili bado inaweza kuwa inamgoja katika ukweli mwingine.
Na Aranya kutoka kwa mstari wa wakati huo, yule ambaye alienda kwa hasira anaweza pia kuishia katika ukweli mwingine. Nani anajua? Labda alitua mahali ambapo yeye tu yuko. Labda alipata Vasant mwingine. Au labda bado amepotea akitafuta kama yeye. Na katika tukio la mwisho tuliona Vasants mbili, lakini mmoja tu alitoka nje ya bafuni. Hadithi ilihisi kuchanganyikiwa. Maswali mengi: ni nini kweli? Nani ni nani? Lakini katika nusu ya pili, kila kitu polepole kina maana. Tunatambua filamu hii ina mambo halisi yanayochanganyikana, matoleo mengi ya watu sawa katika muda mwingi, na hapa kuna maelezo yaliyofichwa. Pia alivuka mlango wa giza. Kwa hivyo labda yeye pia anaishi katika ukweli tofauti, sio ule alioanza nao. Manohar ambaye alimsaidia Vasant hakuwa Manohar tangu mwanzo. Yalikuwa matoleo mawili tofauti kutoka kwa uhalisia mbili tofauti. Hata yule polisi aliyemfuata Vasant aliingia kwenye ratiba nyingine bila kujua, akiacha ulimwengu wake mwenyewe nyuma. Na sasa hapa kuna swali kwa ajili yako. Iwapo utapata lango la uhalisia mwingine na ukaona toleo la wewe mwenyewe ukiishi maisha tajiri na ya anasa, ungejaribu kuchukua nafasi yao au ungerudi kwenye maisha yako ya awali? Tujulishe jibu lako kwenye maoni, na kama ulipenda maelezo haya, toa alama ya kupenda au kutopenda, tujulishe ulichohisi.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.